Kupanda kwa bei ya bidhaa ni changamoto ambayo wateja wengi hukumbana nayo wakati wananunua bidhaa au huduma. Kama unaweza kufanikiwa kupunguza bei ya bidhaa au huduma zako, utakuwa umepata ufumbuzi wa hii changamoto ya wateja. Kupatikana kwa ufumbuzi wa changamoto ya bei kunaweza kuwa ni fursa kwako kufanya biashara nzuri na ambayo ni endelevu. Kwenye video hii tunaeleza jinsi ya kutumia vigezo vinne kugeuza changamoto ya bei kuwa fursa ya kufanya biashara. Tunaomba subscribe huduma zetu za video ili usikose video za Tan Business Channel zinazotolewa kila siku. Hebu tuangalie vigezo vinne muhimu vya kugeuza changamoto ya bei kuwa fursa ya biashara. Kufanikiwa kugeuza changamoto ya bei kubwa kuwa fursa ya kufanya biashara, ni muhimu uwe na bidhaa za bei rahisi kuliko washindani wako wa biashara. Kufanikiwa kuwa na bei za bidhaa au huduma za chini kuliko washindani wako wa biashara, inabidi utumie vigezo vinne vya kupanga bei za bidhaa au huduma. Vigezo hivyo ni kama vifuatavyo. 1. Gharama za kununua au kutengeneza bidhaa. 2. Gharama za uendeshaji biashara. 3. Gharama za ukopaji au uchakavu wa vifaa. Na 4 ni makisio ya faida ya biashara. Gharama za kununua au kutengeneza bidhaa. Iwapo unanunua bidhaa zako kwa watu wengine, basi hakikisha gharama za manunuzi ya bidhaa zinajumuishwa wakati wa kupanga bei za bidhaa au huduma. Gharama hizo ni pamoja na kodi za bidhaa kama vile VAT na kadhalika, na pia gharama za kusafirisha bidhaa kutoka uliponunua hadi unakofanyia biashara. Kama una kiwanda cha kutengeneza bidhaa, basi gharama za malighafi, umeme, mishahara ya wafanyakazi na gharama mbalimbali za uzalishaji wa bidhaa ni lazima zijumuishwe kwenye hesabu ya kupanga bei. Gharama za uendeshaji wa biashara. Gharama za uendeshaji wa biashara ni pamoja na mishahara ya wafanyakazi ambayo sio wa kiwandani, malipo ya maji, bili za umeme, gharama za manunuzi ya karatasi yani stationaries, uchapishaji, usafiri, simu, gharama za simu, gharama za kompyuta, malipo ya leseni, kodi ya pango la mahali pa kufanyia biashara, gharama za masoko yani marketing, gharama za kuripea na kadhalika. Gharama za ukopaji na uchakavu wa vifaa. Iwapo umekopa benki fedha za kuendesha biashara, basi riba inayolipwa huwekwa kwenye hesabu za kupanga bei. Vile vile gharama mbalimbali za benki za kila mwezi nayo pia hujumuishwa. Vitendea kazi kama vile magari, mitambo, mashine, kompyuta, furniture na kadhalika huwa vinafanyiwa hesabu ya makisio ya uchakavu na kujumuishwa katika hesabu ya kupanga bei. Makisio ya faida ya biashara. Biashara endelevu ni lazima izalishe faida na unatakiwa kufanya makisio ya kiasi gani cha faida unahitaji kwenye biashara yako. Makisio ya faida ya biashara nayo pia hujumuishwa katika hesabu ya kupanga bei. Jambo la msingi ni kuhakikisha kuwa unabana sana matumizi ya kununua bidhaa, uendeshaji biashara, gharama za ukopaji na makisio ya faida ya biashara ili uweze kupata bei nafuu inayokubalika kwa wateja. Lakini pia hakikisha bei unayopanga ya bidhaa au huduma inasababisha wewe kupata faida nzuri kwenye biashara yako. Tumefika mwisho wa video yetu ya jinsi ya kutumia vigezo vinne kugeuza changamoto ya bei kuwa fursa ya biashara.
Naomba subscribe huduma zetu ili usipitwe na video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Asante na karibu tena.